Habari mkali, mike msogeze mtu mpaka mdomoni. There's some bacterias. Wasanii wa Singeli wanatumia mic zako sana. I don't like that. Yeah.
Bwana, maneno nasikia ni kutoka kwa msanii wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Halidi Mohamed aka T.I.D, alipokuwa anaojiwa na mtangazaji kutoka Wasafi TV, ndipo akawatolea povu wasanii wa Singeli kwamba wao wanatafsiriwa kwamba si wastaarabu, si wasafi wanapotumia microphone pindi wanapohojiwa. Ndipo T.I.D akatamka maneno haya. Sasa basi, hayo maneno yamemuibua msanii wa Singeli, hapa namzungumzia Dullah Makabila, na kuiandikia caption moja ndefu sana maneno ambayo yameongelewa na huyo msanii wa Bongo Flava T.I.D. Dullah Makabila alisema kwamba bro T.I.D Music, nimerudia hii clip zaidi ya mara 5, sijajua ni nini kilichopelekea tudharau wasanii wa Singeli kwa kiasi hicho. Bro, nakuheshimu sana, ila anapotokea sababu ya kuvunjia heshima inabidi heshima ivunjwe. Wasanii wa Singeli ni biashara kama walivyo wasanii wengine, na ndio biashara pendwa wa kipindi hiki. Hata ukibisha mbele za watu, kuna muda akili ubaki kwenye ukweli, maana hata wewe mwenyewe unatamani uwe kama kina Kinata MC ama Balaa MC. Kutokana na wingi wa show tunazofanya wasanii wa Singeli kuhusu pesa ya malipo ndio usiseme, maana hata DJ wangu hawamfikii kwa kipato hicho. Hivyo tuheshimu wasanii wa Singeli kama serikali inatupa heshima ya kusimama mbele ya rais na kufanya show, wewe nani utudharau? Na kama ni pombe, mbona hujataja wasanii wa mziki wengine? Umetuona sisi tu ndo hatustahili kushare mic na wewe? Acha chuki za ki, huku akimalizia na neno ambalo si staarabu, neno tusi. Kwa maana hiyo, Dullah Makabila bwana ametoka povu after all, baada ya kuona video clip inayotambaa mitandaoni ya T.I.D Music akiwa anaongelea vibaya hao wasanii wa Singeli.